Sasa nitaka niwape watu mkakati ambao mtu yote ambaye anatazama achukue kalamu na karatasi aandike.
Ndio,
Serious, yani aandike.
ndio, ndio.
Kwa sababu ni mkakati ambao utakukomboa sana kimauzo.
Na mimi naandika hapa.
Haya, andika, andika. Hata mwenyewe naandika. Hivi mimi naweza kama vile naandika. Mimi na notes za kutosha. Hii notes nachukua, I take notes.
Ndio,
Hii nilikuwa naambia hapa wewe notes. Naona, si naambia mtu ambaye haandika yuko serious. Hayuko serious kabisa na hawezi kufanya.
ndio,
So huwezi kumbuka vitu vyote hivi. So lengo, andika lengo ni kufikia wateja wasiopungua 100 kila siku. Ndio lengo.
ndio,
Lengo kufikia wateja wasiopungua 100 kila siku. Maana yake sasa kwenye hizi njia tano tulizojifunza hapa utapambana nazo unavyojua mwenyewe, lakini kwa siku ufikie wateja wasiopungua 100.
ndio.
Basi. Leo bwana, ukiamka asubuhi saa 1, asubuhi saa 2 asubuhi unaanza kazi. Leo lengo langu wateja 100. Ukiwafikia saa 4 sawa, ukiwafikia saa 7 sawa, ukiwafikia saa 10 ukikesha nao sawa, lakini jiwekee lengo la kufikia wateja 100 kila siku, siku za kazi za wiki mpaka Jumamosi, mwaka mzima. Alafu tukutane na ushuhuda. Sasa unafikia wateja 100 sasa. Tumezungumzia maeneo matano na ndio humo tunapita. Inapokuja kwenye rufaa, umeomba rufaa bana, naomba nipe wateja wengine ambao watanufaika kama wewe. Akwambia sawa, nao watu watatu wacheki. Usihesabu nimefikia watu watatu. Kama uwapigia watu watatu simu na wakasema ya ngoja nitakutafuta utakuja, umefikia tayari watatu.
Okay.
Na umepigia wawili au umefuata wawili, umehesabu wawili. Kwa hiyo rufaa ni wale ambao umewafikia. Umepewa rufaa na ukawafikia. Unaweza ukapewa rufaa, rufaa nyingine ikawa chenga.
Ndio,
Sasa lazima uqualify pia. Je, rufaa kweli inafaa?
ndio,
Unapewa rufaa mtu anadhani kwamba unatoa msaada. Naona. Lazima uqualify hizo rufaa. Haya, kingine tuende kwenye ya pili, tumesema nini?
ndio,
Kutembelea.
ndio.
Kwa hiyo kutembelea, unapotembelea leo na mtaa A na mtaa B kwenda kuzungumza na wateja. Wale ambao umekutana nao na ukaongea nao ndio utawahesabu. Umefika kwenye surface ya mtu, bwana hayupo ametoka, njoo siku nyingine. Usiseme ah bwana nishafikia. Umekutana naye mkazungumza, unamhesabu.
Mhm.
Sawa. Leo namba tatu kwenye simu.
Ndio.
Simu unahesabu zile ambazo umepiga na mtu akapokea mkaongea. Umepiga kupokelewa, usihesabu. Umepiga kukatiwa, usihesabu. Unaweza kusema ah, nipiga simu 100 au simu 50.
Mm.
Kumbe hazipatikana, 20 umekatiwa na vitu vingine. Wale ambao umeongea na binadamu aliye hai. Unaweza kufika kwenye voicemail pia. Sasa maana ni na voicemail umeongea na binadamu aliye hai.
Ndio,
A live human being.
ndio,
Ndio namhesabu huyo. Haya, hapo kwenye simu nakupa bonus.
ndio,
Jumbe, message za SMS za kawaida, message za WhatsApp, message za DM za social media pia utazituma. Lakini kwenye hizo message utajibu zile ambazo umejibiwa. Mtu amekujibu, amereply. Unaweza kupeleka message 100 alafu wasijibu.
ndio.
Hatujui zimewafikia, zimeenda kwenye junk box, amezipuuza.
Mm.
Lakini wale ambao wanakujibu ndio unasema kwamba umewafikia. Kwa hiyo umetuma message 100 wakajibu 20, umewafikia 20. Sawa eh? Haya, tuende kwenye eneo la nne ni maudhui.
Mm.
Maudhui, yaani maudhui unayoyatoa, wale ambao wamecomment, wameweka maoni yako, nimependa, nimejifunza, si nini, wamechukua time wakaandika kitu, ndio unahesabu umewafikia.
Ndio.
Kwa sababu kwenye maudhui watu wanachanganyaga hivi. Nimepost video ina view 500, ina likes 30.
Mm.
Kama unajua behavior ya watumiaji wa social media, wanafanyaga hivi, wana scroll, anaenda, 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 ta, na like, anaenda, anaenda, ta, na like, anaenda.
Ndio, ndio,
Hajasoma. Sio kuposti kitu, mtu akakuuliza swali ambalo maelezo yako kwenye hapo juu. Bei iko pale shilingi ngapi?
ndio.
Na bei umeweka pale.
Mm.
Kwa sababu they don't read, hawasomi.
Ndio, ndio.
Yeye ana like kwa hiyo aliweka maoni ndio unasema kama umefanya nini? Umeweza kumfikia. Alafu njia ya tano sasa ile ya kulipia matangazo ni wale ambao wamechukua hatua. Kwa mfano ukirusha matangazo kwa muda uliofanyia kwenye social media, watakuonyesha bwana, tangazo lako limekuwa viewed na watu 1000, imekuwa na interaction sio whatever.
Ndio,
Hiyo sasa hesabu unakuwa ume take action. Kwa hiyo kwamba kupata bonyeza hapa, njoo sasa, bonyeza hapa. Wale waliobonyeza kaja WhatsApp ndio kwamba matangazo yamewafikia.
ndio,
Au kama matangazo pia simu namba 07 nini nini, wale waliopiga simu actually ndio umewafikia.
ndio,
Kwa hiyo sasa kwenye siku yako sasa changanya changanya hivi vitu vyote vitano upate watu 100.
ndio.
Swala la kwanza ngumu, haiwezekani, sio kweli.
Kaka, nakupa njia nyingine rahisi. Ukichukua $10 ukitia kwenye social media, ukatarget vizuri, watu unawapata instant. Hiyo unafanya kila siku. Ukipeleka message kwa watu 1000, sasa utapata watu zaidi ya 50 watakujibu.
Ndio.
Ukipiga simu 30 au 40, inawezekana masaa mawili matatu unapiga, hata 50 unapiga. Ukitembelea wateja wako 10, ukiomba rufaa, ukivichanganya hivi, mtu ambaye yuko makini ndani ya siku anafika 100 na kuendelea. Of course mwanzo itakuwa ni ngumu. Maana yaani kupiga lakini ukiweka kama ndo lengo ya wateja hao 100 kufikia. Ukaifanyia kazi kila siku, ukiweza kulifikia, hakuna mtu atakufa njaa ya kibiashara huko. Sasa unasemaga huwezi kuwa maskini kama una wateja tarajiwa wengi, huwezi.
Ndio.
Huwezi kuwa maskini kama wateja wengi, na wateja wengi unawafanyaje kazi? Kuweka kazi kwa ule msukumo wa ndani kwamba nataka niuze hiki kitu, nataka mtu apate hiki kitu kina manufaa kwake, akitumie, alafu napiga kelele. Kwa hiyo ni watake sasa kafanyie kazi mkakati yako. Lengo kufikia wateja 100 soko siku moja kwa siku. Sababu mimi na mpango wangu, mkakati wangu wa na hii. Nini, wapi, kwa nini, lini, vipi, na hisia pia. Kwa nini lengo kufikia wateja 100 kwa siku. Sasa lini ufikie hilo lengo?
Ndio.
Kila siku au mpaka yani kila siku maisha yako yote. Haya, kwa nini unataka hivyo? Sasa kwa sababu nataka kukuza mauzo na niweze kufikia ndoto za maisha yangu. Sasa nani utashirikiana nao? Nitashirikiana na watu wengine, nitatumia mitandao ya kijamii na wengine. Nitafanyia wapi? Chagua na eneo la kufanyia. Unafanyia kwa ofisi kwangu, nafanyia wapi?
Mhm.
Nenda hivyo. Alafu nafanyaje sasa? Ndio hizo njia tano. Taomba rufaa, tapiga simu, sio mtu anaelewa. Kama kuna mtu anaandika, andika hiyo kitu ndio yaani vipi, yani zile W, what, where, when, why, W tano W F H, how.
Mhm.
Yani what, when, where, how, who. Sawa, alafu mwisho ni hisia gani utazipata baada ya kupata. Kwa mtu akitumia zile W tano zile, what, nini unataka kufikia ya 100 siku. Sawa?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Okay. How, tuende why, kwani kufikia 100 kwa siku? Nataka kukuza mauzo. Sasa haya. Who, utahusiana na watu gani? Utatumia watu wangu ambao au utatumia mitandao ya kijamii, whatever. Sawa. Where utatekeleza hilo lengo wapi? Kwenye biashara yako, whatever utachagua. When wewe ulifikie, baba ikufikia mwezi unaisha, nishafikia hilo lengo na nafikia kila siku. Lakini itakuwa mwendelezo. Alafu how unafanyaje? Hizo njia tano. Alafu utafikiaje kufikia ile lengo sasa? Sasa andika kila siku. Andika kila siku. Kila siku chukua kuna notebook yako kama hii hapa. Wewe kila siku ukiamka andika ulichokuambia. Kila siku andika, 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 afu weka mkakati wako kwa siku. Panga namba zako kwa siku. Fanya. Alafu tukipata nafasi wakati mwingine kukutana, itaweza kuendelea vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio program ambayo nataka nikupe. Na kwa mtu ambaye anataka kusimamiwa kuitengeneza hii program, tuna program ya chuo cha mauzo. Hii kitabu cha chuo cha mauzo, program ya mafunzo ya chuo cha mauzo.
Ndio.
Hii program ina mafunzo ya kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 12 asubuhi za Kitanzania mpaka saa 1. Programu hii ina mtandao wa Telegram, mtandao wa Telegram ambapo kuna tunashiriki vipindi live. Sasa live kunakuwa na masomo, kunakuwa na mwongozo wa hii mikakati ambayo tunaifanyia kazi, anakufuatilia kwa ukaribu pia.
Ndio.
Pia tunazo tools, tunayo mfumo wa kufuatilia wateja wetu wa mauzo, CRM ambao wanafuatilia wateja. Kwa hiyo yote ambayo umejifunza hapa yote ndio kufanya kazi practical. Ni program ambayo ni endelevu, tunafanya kwa mwaka mzima, kila siku mafunzo na kufuatiliwa na unafanya kazi kwa uhakika kabisa. Lakini tuna vitabu vizuri vya mauzo, tuna kitabu cha mauzo, kitabu cha mauzo ni raha, mauzo ni mchezo wa namba na vingine vingi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko serious kweli anataka kukuza mauzo, sisi tunaahidi kitu kimoja, kukuza mauzo angalau mara mbili ndani ya mwaka mmoja, guaranteed. Sio hatujabahatishi, tunafanya na tumefanya na watu wengi na matokeo yamekuja ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo karibuni wote ambao wanataka tufanye kazi pamoja, tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170 na utapata hizi huduma. Lakini unaweza kutembelea www.mauzo.tz, andika tu mauzo.tz, mzigo wote uko hapo.
Na amkamtanzania.com mafunzo yapo. Kisima cha maarifa.co.tz vitu vimo. Alafu na kitabu special ambacho nataka tuandikiwe, ndio mtaala wa utajiri. Hichi kinazungumzia kuhusiana na fedha, kuanzia mtazamo wa kifedha, kuanzia matumizi sahihi ya muda, kuongeza kipato, kufanya biashara, kufanya uwekezaji, kulinda utajiri, utajiri wa taifa, vyote vipo humu. Na inspiration ya kitabu hiki ni mbunge mmoja wa nafikiri mkoa wa Kagera kule aliwahi kusema bungeni mwaka huu Aprili kwamba hii nchi haina mtaala wa utajiri. Matokeo yake mtu akionekana tajiri anaonekana ni Freemason, si kitu gani, kwa sababu watu hawaelewi. Hawaelewi basi uko naye kila siku anapata hizi hela. Kumbe kuna kitu, kuna namna ya kudili na wewe utajiri. Na huku umeweka utafiti wote na hatua za kuchukua ambazo personally anazifanya na watu ambao na wamenta na kuwasiliana wanazifanya na zinawasaidia sana. Kwa hiyo utazipata kwa namba hiyo hiyo, ukipiga na vitabu na programu tunazifanya na tutafanya kazi pamoja. Lakini kwanza kabla hujatafuta na ufanye kazi ambayo umepata bure. Yafanye kazi ambayo umepata bure. Yakileta majibu sasa njoo. Sababu ukija na gharama ambazo utazilipa. Na sitaki ulipe gharama kabla hujapata pesa. Nataka upate pesa ili na mimi nipate pesa pia. Asanteni sana, karibuni, tufanye kazi pamoja.